Kwa majina unakuita nani mzee?
Naitwa Wilson Munene.
Wilson Munene.
Yeah.
Kutoka mtaa gani?
Kutoka mtaa wa Kisumu Msikitini.
Yes. Mzee wangu una pikipiki?
Mi sina pikipiki, bali ninafanya biashara.
Unafanya biashara.
Yeah.
Kulingana na uchumi wa saa hii hapa Kenya, tumeona kwamba viwango vya mafuta vimezidi kupanda bei na tunaona pia uchumi umezidi kuzorora.
Ndio. Yes. Ndio.
Ni ushauri gani ambao unaweza toa kwa serikali na kwa wananchi ama kilio chako?
Kwa serikali naweza sema rais wetu aangalie mambo ya uchumi.
Yeah. Sure.
Ametuwekea percentage ziko juu. Ukiangalia kama mimi muuzaji wa vegetables, ukiangalia viazi saa hii ninanunua shilingi 8,000 kwa gunia, ili hali nilikuwa ninanunua shilingi 3,500.
Yes. Gunia.
Hii inamaanisha mafuta imeenda juu, mbolea imeenda juu.
Mkweli. Ndio.
Hali ile mbolea hatuipati.
Mkweli.
Tunaambiwa Kenya kuna mbolea, lakini zinaenda na mafisadi wale mataikuni.
Lakini mbolea haipatikani. Mkweli.
Kwa hivyo ni tuangaliliwe uchumi mahali pale.
Alafu kuna hii scandal ya kuna magunia kadha wa kadha yalikuwa ni sukari ambayo ilikuwa poison na ilikuwa inafaa kutupiliwa mbali.
Hii tuliona miaka iliyopita hiyo scandal, lakini imerudiwa.
Ndio.
Tukiangalia huu ni uchumi kutoka kwa nini? Hii ni ufisadi kutoka kwa wakubwa.
Yes.
Hatuwezi sema ni mkubwa gani, bali hata serikali yenyewe tukisikiza kwa taarifa hatupati ni nani na hapatikani kwa kifupi.
Ndio. Ndio. Kweli. Sure.
Kwa hivyo serikali iangalie hao wafisadi waondoe.
Waondoe.
Rais wetu tunakuomba tuondolee wafisadi.
Ukiangalia katika hili pia shirika la mambo na ujasusi ama kuchunguza, kuna hii story au Shakahola imekuwaje kuwaje ambapo tunaweza sema kwamba serikali
Ndio. Hii imekuwa ni kidonda sugu kwa watu wa pwani.
sure. Ndio.
Kwa kuwa hii ukiangalia watu wengi wale wanapatikana mahali pale ni wa kutoka sehemu za upcountry.
Ndio. Up country.
Imekuwaje hao watu wapatikane mahali pale? Hatujui kama ilikuwa ni mahubiri ambao si ya kawaida ama ni kutoa watu kwa ajili ya mapendekezo yao, ama ni watu ambao pia labda wamekuwa wakitolewa sehemu za siri, sehemu za matumbo kwa ajili ya kutoa mafungu zao.
Si ya kawaida. Kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo serikali, tunaomba serikali iachilie waandishi wa habari waingie kwa msitu, watupatie habari kamili, waoji wale ambao wako hai na waoji ambao ni wale waathiriwa.
Yeah. Waweze ku Ndio. Wale waathiriwa.
Kwa hivyo serikali hiyo wazi, iache kuficha vitu.
Ndio. Kuna kitu ambacho serikali imesema kwamba itaanza kupiga misasa makanisa na wale wahudumu wa makanisa. Ni kulingana na wewe, itakuwa ni jambo la busara kweli kufanya jambo kama hilo?
Itakuwa ni jambo la busara kupiga msasa makanisa kwa ajili ya kujua ni wanaendeleza nini kwa ile dini, wanaendeleza nini pale makanisani, ile hata kwa misikiti ni hivyo hivyo.
Ni kweli? Sure. Ndio, ni hivyo hivyo.
Hapo sipingi, ninasema serikali iingilie kati itutatulie hilo jambo.
Mheshimiwa Rais Ruto alisema kwamba kila Mkenya atajilazimu aweze kulipa 3% ya ushuru zaidi kwa sababu ya kujengewa manyumba. Wewe hilo swali unalionaje?
Mimi kama mwanabiashara sijaajiriwa na serikali.
Ndio.
Wale ambao ninaona wataathirika ni wale ambao wameajiriwa na serikali.
Na serikali, ndio.
Kwa kuwa mimi hata kuja kwangu aniombe shilingi hizo shilingi 300 ama hiyo 3%, but yule mtu wa serikali kama mwalimu vile, utapata mwalimu ameenda kwa sako na amepewa, amechukua mikopo, amejenga nyumba yake.
3, yeah. Ndio. Amejenga nyumba
Sasa haitakuwa na maana ya yule mwalimu kujengewa nyumba tena.
kabisa. Okay. Asante sana kwa maoni yako.
Asante, barikiwa sana.
Asante.
Yeah.
Okay. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Wanakuita nani?
Naniita Odhiambo.
Odhiambo.
Yes.
Sauti kidogo basi.
Asante.
Naona hapa ni kituoni kwako hapo kwa gereji.
Naam.
Wewe una maoni gani kulingana na sai uchumi wa Kenya na biashara yako? Unasemaje? Una maoni gani?
Kwa upande wangu maoni yangu ni kwamba kusema ukweli uchumi umeenda juu kiasi cha kwamba mafuta yenyewe 200 kwa lita moja, na hiyo imeathiri hata upande wa uchumi ama biashara kwa njia moja au nyingine, kwa sababu saa hizi spare parts unakuta ile bei tulikuwa tunatumia nayo saa iko juu kabisa, imepanda sana.
Sure. Imepanda sana.
Naam.
So saa hii kulingana na kazi hapo miaka miwili iliyopita na saa hii kikazi unaweza tupatie ushauri gani ama una maoni gani?
Naam. Kikazi ni kwamba kazi imeshuka, maana kupato umeshuka chini sana.
Kwa hivyo mimi ile ushauri ambao ningetoa ni kwamba namlilia serikali wajaribu kupunguza upande wa, yani walete pesa kwa mashinani ili angalau pesa sisi kama wanabiashara nayo tupate kile ambacho kinaweza kutusaidia. Jambo la pili ni mambo na ushuru.
Ushuru.
Ningesihi serikali wapunguze ushuru. Ushuru umekuwa juu sana zaidi ya kile ambacho tuna uwezo wetu. Sasa hilo ndilo.
Sasa swali la mwisho.
Naam.
Unaweza ambia nini serikali katika hii 3% ambao wanaosema ya kujengea manyumba? Unaweza toa maoni gani wewe?
3% is very dangerous. In fact, they should not bring it in. Because it is a point ambayo hatuelewi na itakuwa vipi. Maana kusema kweli baada ya kuretire, hiyo 3% ukicalculate vizuri utakuta ni kitu ambacho kitafanyika after 100 and something years to come.
Years to come.
So hatuko sure ya kwamba Utaishi mpaka hiyo miaka.
Utaishi mpaka hiyo miaka. Kwa hivyo serikali ni itafute njia nyingine mbadala.
Itafute njia nyingine, maana ni jukumu ya serikali kulisha wananchi. Kwa hivyo hiyo 3% iondolewe kabisa, hatuitaki. Na mimi siitaki.
Okay.
Asante.
Okay, asante sana. Bwana, mambo vipi?
Poa poa poa.
Wanakuita nani?
Ananiita Peter Kuria.
Peter.
Yeah.
Peter, naona hapo uko na nduthi yako hapa. Boxer yenyewe.
Yeah.
Hii ni Boxer 100.
Yeah.
Sasa kulingana na hali ya mafuta, una maoni gani?
Mimi na maoni huyu Ruto huyu apunguze at least bei ya mafuta ili kila kitu ijipange yenyewe. Unajua mafuta ndio kila kitu.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo mafuta sasa yanaumiza.
Ah, yanaumiza mbaya sana.
Na ambao sasa lita moja ni 180.
Yeah.
Kwa ile lita moja unaweza tengeneza kama shilingi ngapi kwa sasa?
Ile lita moja labda 300, 400 hapo.
Na hapo nyuma yake ulikuwa unaweza tengeneza kwa lita moja ulikuwa unatengeneza kama shilingi ngapi?
Kwa lita moja labda 500, 600 hapo.
500, 600. So sasa hiyo unaona uchumi umezidi kwenda chini zaidi.
Umeenda chini mbaya sana.
Unaweza ambiaje serikali?
Serikali ingeona iangalie upande wa mafuta na vijana hivi.
Sawa sawa. Okay, poa.